Roho ya Bwana ilimshika Ezekieli ghafla. Hakujua anapelekwa wapi. Upepo mkali ukamzunguka, akajikuta ameinuliwa juu, akipeperushwa mbali na nyumba yake kule ujirani. Macho yake yaliona nchi ikipita chini yake kwa kasi, lakini hakuwa na la kufanya ila kungoja. Aliposhushua, miguu yake iligusa vumbi kavu. Alitazama pande zote. Haukuwa mji, haikuwa mito ya Babeli. Kilichokuwa mbele yake kilimfanya afinike mdomo wake. Ilikuwa ni bonde kubwa, pana, lililonyamaza kimya, lakini halikuwa tupu. Lilikuwa limejaa mifupa. Sio mifupa michache, bali maelfu juu ya maelfu, yametapakaa kama changarawe. Ezekieli akasogea. Alitembea katikati ya fuvu za watu, mifupa ya mikono na nguzo za migongo. Palikuwa kimya sana, isipokuwa sauti ya miguu yake ikikanyaga mifuta iliyosagika. Na Bwana akamwambia atembee, azunguke, aione yote. Ndipo Ezekieli alipogundua kitu cha kutisha zaidi. Hii mifupa ilikuwa mikavu, mikavu sana. Ilikuwa imekaa pale kwa miaka mingi, imechomwa na jua, imepigwa na upepo, mpaka ikawa meupe kama chokaa. Wakati akiwa bado anatazama ile mandhari ya kifo, sauti ikasikika. Haikutoka juu wala kushoto, ilikuwa kila mahali. Mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi tena? Ezekieli akatetemeka. Hilo lilikuwa swali gani? Mifupa iliyokauka, iliyosagika iweze kuishi? Alikuwa ameona kifo, lakini hili lilikuwa ni kifo kilichosahaulika. Ezekieli akajibu kwa hekima na woga, Ee Bwana Mungu, wewe ndiye unayejua. Hakuthubutu kusema ndiyo na hakuthubutu kusema hapana. Alisubiri, ukimya ukatawala tena. Lakini Bwana hakuwa amemaliza. Alikuwa na agizo ambalo halikuingia akilini. Itabiri ya mifupa hii, ile sauti ikaamuru. Iambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Ezekieli lazima alidhani amesikia vibaya. Aongee na mifupa, aongee na vumbi. Nani angeamini jambo hili? Lakini sauti iliendelea, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana alimpa maneno yote ya kusema. Alimwambia atatangaza kwamba ataweka mishipa juu ya mifupa na kuleta nyama na kuifunika kwa ngozi. Bado Ezekieli alikuwa amesimama pale, mdomo wake mzito, lakini alijua lazima atii. Alivuta pumzi ndefu, akatazama lile bonde la kifo. Alifumbua kinywa chake. Enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Sauti yake ilisikika kuwa ndogo katika lile bonde kubwa. Mara tu alipomaliza kusema maneno aliyoamriwa, kitu kilianza kutokea. Sauti ilisikika, sauti ya kugongana, halafu tetemeko dogo. Mbele ya macho yake, mifupa ilianza kusogea. Kila mfupa ulianza kumtafuta mwenzake. Fuvu la kichwa likakutana na uti wa mgongo, mfupa wa paja ukajiunga na mfupa wa goti. Kila kitu kilikuwa kikienda mahali pake. Sauti ikawa kubwa zaidi, kama jeshi linalovaa silaha. Bonde lote likajaa kelele za mifupa ikigongana na kujiunga, lakini huo ulikuwa mwanzo tu. Ezekieli aliendelea kutazama, hakuamini alichokiona. Baada ya mifupa kuungana, mishipa ilianza kutokea, ikijifunga kama kamba kuzunguka viungo. Kisha nyama ikakua juu ya mishipa. Mwishowe, ngozi ikafunika kila kitu. Pale palipokuwa na mifupa mikavu, sasa palikuwa pamelala miili kamili ya wanadamu, maelfu kwa maelfu. Bonde la kifo sasa lilikuwa bonde la miili, lakini kulikuwa na tatizo moja, tatizo kubwa. Ezekieli alitazama kwa makini. Miili ilikuwa imelala pale kimya, hawakusogea, hawakupumua. Walikuwa wamekamilika, lakini walikuwa wafu. Hawakuwa na pumzi ndani yao. Ilikuwa ni jeshi kubwa la maiti. Bwana akaongea tena, mwanadamu, itabirie pumzi. Ezekieli akatazama huku na huku. Atabirie nini? Itabirie pumzi. Iambie, hili ndilo neno la Bwana, njoo e pumzi, toka pande zote nne za dunia, uwapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Hili lilikuwa agizo geni kuliko la kwanza. Mara ya kwanza aliongea na vitu vilivyoonekana, mifupa. Sasa anaambiwa aongee na kitu kisichoonekana, upepo. Lakini alitii mara moja. Aligeuka pande zote nne, akapaza sauti yake kwa nguvu zote, akiita upepo, akiita pumzi ya uhai, na kile kilichotokea baadaye kilikuwa cha ajabu kuliko vyote. Upepo ulianza kuvuma. Kwanza ulikuwa upepo mdogo ukipita kwenye nyasi kavu, kisha ukawa mkubwa, Ukivuma kwa nguvu, ukitikisa lile bonde. Upepo uliingia kwenye miili iliyolala. Kifua kimoja kikaanza kuinuka, kisha kingine. Macho yaliyokuwa yamefungwa yakaanza kufumbuka. Mtu mmoja akasimama, kisha mwingine, kisha watu 10, kisha watu 1,000. Ndani ya dakika chache, lile bonde zima lilijaa watu waliosimama kwa miguu yao. Hawakuwa dhaifu, hawakuwa wamechanganyikiwa, walisimama kama askari. Lilikuwa ni jeshi kubwa sana likitazama mbele. Ezekieli alikuwa amesimama katikati ya jeshi alilolifufua wa neno la Bwana. Lakini swali likabaki, hii yote ilimaanisha nini? Bwana akamwambia Ezekieli, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Ghafla Ezekieli akaelewa, hii haikuwa tu kuhusu kufufua wafu, ilikuwa ni ujumbe kwa watu wake waliokuwa uhamishoni. Israeli walijiona kama mifupa mikavu, walikuwa wametawanyika. Hekalu lao lilikuwa limebomolewa, mfalme wao alikuwa amefungwa, walikuwa wamekufa kitaifa. Lakini Mungu alikuwa na ujumbe kwao: nitafungua makaburi yenu. Bwana akasema, nitawatoa ninyi enyi watu wangu kutoka katika makaburi yenu. Huu ulikuwa unabii wa tumaini. Mungu hakuwa amewasahau. Aliahidi kuwarudisha katika nchi yao. Lakini hangeishia hapo. Aliahidi kitu kikuu zaidi: nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Haukuwa urudisho wa kimwili tu, ali urudisho wa kiroho. Mungu mwenyewe angekaa ndani yao. Wakati Ezekieli akitafakari jambo hili kubwa, Bwana alimpa neno lingine. Alimpa kitendo cha ajabu cha kufanya. Chukua kijiti kimoja, Bwana akamwambia, andika juu yake kwa ajili ya Yuda, kikiliwakilisha ufalme wa kusini. Kisha Bwana akamwambia, chukua kijiti kingine. Hapa palikuwa na maelekezo ya kushangaza. Andika juu yake kwa ajili ya Yusufu, kijiti cha Efraimu na nyumba yote ya Israeli. Hiki kiliwakilisha ufalme wa kaskazini, ule uliopotea na kutawanyika miaka 150 iliyopita. Walikuwa wamepotea, wamechanganyika na mataifa. Ezekieli sasa alikuwa ameshika vijiti viwili mikononi mwake. Viliwakilisha ndugu waliogombana, falme mbili zilizopigana vita kwa miaka 300, watu waliotengana, waliopoteana. Bwana akamwambia, viunganishe kijiti kimoja kwa kingine, vipate kuwa kijiti kimoja mkononi mwako. Ezekieli akavibonyeza vile vijiti viwili pamoja, na mbele ya macho yake vikashikana, vikawa kijiti kimoja kirefu. Watu wake watakapomuuliza, je, hutatuambia hivi vinamaanisha nini? Alipewa jibu la kuwapa. Bwana aliahidi kwamba angechukua ufalme wa kaskazini uliopotea, Efraimu, na ule wa kusini, Yuda, na kuwafanya kuwa taifa moja. Hapatakuwa tena na wafalme wawili, hapatakuwa na mgawanyiko, watakuwa wamoja katika nchi yao na watakuwa na mfalme mmoja tu. Lakini huyu mfalme hangekuwa kama wafalme wa zamani. Bwana aliahidi, mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao. Hii haikumaanisha Daudi aliyekufa, bali ilikuwa ni ahadi ya mzao wa Daudi, mfalme ambaye angetawala milele. Na hapo ndipo unabii wote ulipoungana. Watu waliokuwa wamekufa kama mifupa mikavu wangefufuliwa. Watu waliokuwa wamegawanyika kama vijiti viwili wangeunganishwa, yote chini ya mfalme mmoja na kwa roho mmoja wa Mungu. Na Bwana akamaliza kwa kusema, agano langu la amani litakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Na hapo Ezekieli alijua kwamba haijalishi giza lilikuwa nene kiasi gani, Bwana alikuwa na mpango wa kurudisha uhai.